Umepoa. Sasa nimefika nimwambia hawa vijana wangu, waziri mkuu ni mtendaji mkuu wa serikali. Mimi ndo mtendaji wa mashabiki wote hapa duniani. Kwa mimi nimechelewa jana, nimefika saa 2:30 hapa. Nikamwambia nimetangaza mgambo wangu hapa, baba na mwana, Kiwale yuko wapi? Mgambo mwingine Kiwale, nimemweka Kisugu amekuja, ametangulia Mzalamu. Kwa waziri mkuu mtendaji mkuu ndo nimeingia jana. Sherehe yote ya serikali wanaanza mgambo, alafu wanafuata rais. Kwa nimekuja sasa mwenye timu yangu, nimekuja mwenye mpira yangu. Sasa lazima tuambie watu wa Tanga. Tumekuja katika jambo moja. Tunaenda kuweka historia mpya katika ardhi za Tanzania. Mtani kupigwa mara tatu mfululizo katika ngao ya jamii, anaenda kupatana leo. Tuliwaambia hawa watuambie kwa nini mtani, kwa nini Tausi ni mzuri aliwi, watatuambia. Tulikuwa tunasema hivi, hawa wamewadhulumu Singida. Sasa Singida wana ndugu zao, wana mkubwa wao. Sisi kama wanafamilia wa CAF, finalist wa CAF, kwa sisi ni lazima tuwasaidie timu ndogo ndogo kama Singida na kina Azam. Sasa Singida wameleta malalamiko. Wamesema wamedhulumiwa, wamechinjwa hadharani, dunia imeona, Mungu ameona na malaika mashuhudia. Tukasema kilio cha Singida, sisi kama wananchi na kama wakubwa katika nchi hii, ndo kama timu bora katika nchi za Tanzania na nchi za CECAFA, ni lazima tuwasaidie Singida. Sasa mtani ameingia katika kona. Alivyoingia katika kona nitamuonesha. Mara ya mwisho mtani katika ngao ya jamii alikufa chuma 2-1. Baba alikimbia kuvaa medali, Mo alikimbia, wachezaji wa Simba akakimbia. Sasa kwa pila lao lile pila nyanya chungu ambao la juzi wakakutana na timu ya Yanga inawapiga pia sex football, na kuhakikishia Mungu anaona na malaika anaona. Mimi ni mtoto wa kwanza na mimi sijawahi kusema uongo. Miaka yangu yote 60 sijawahi kusema uongo. Leo nakufa goli 1-0 katika Tanzania.
Hebu mwambie kitu.
Hicho kitu ambacho hakiwezekani kweli. Kwenye ngao ya jamii ameshanifunga mara mbili, si ndio hivyo? Hii mara ya mwisho namwambia kabisa, katia mguu hapa ardhi ya Tanga bwana, leo anaondoka Kaloa, ananyeshewa
Anakwambia mchezo dhidi ya Singida kama mbeleko imetumika kukupitisha leo kucheza fainali.
Sema ukweli wewe Mungu.
ule mtego.
Wewe sema ukweli.
Sikiliza, nasema ukweli, mimi naongea ukweli.
Sema ukweli, Mungu anakuona, Mungu anakuona.
Subiri kwanza, ndio Mungu ananiona. Mchezo wa Singida kwanza football ili balance, sijui unanielewa? Alafu subiri kwanza. Football ili balance, umeona? Kwa kuna baadhi kwanza ya wachezaji pia tukaweka nje kuwapumzisha kwa sababu tulikuwa tuna uhakika. Umeona?
Haina uhusiano wote. Amekuuliza hivi, amekuuliza swali jepesi.
Tukamsogeza
Mechi ya Singida anakuambia kuna mbeleko imetokea. Wewe umesikia, wewe unatakiwa ujibu swali hilo. Acha kuniambia wachezaji wamepotea.
Subiri kwanza. Hamna mbeleko pale. Hamna mbeleko. Refa kafanya kazi yake. Unajua refa yule, unajua kasomea urefa, ana akili zake timamu ujue. Kafanya kazi yake ipasavyo. Umeona?
Leo siku ya Jumapili jua
Haja balance uhakika kabisa. Yaani hajakosea kitu chochote. Kwa hiyo kuna namna mpira unavyochezeshwa. Umeona? Kwa hiyo kuna faulu kwa anapiga huku, kuna faulu, kuna nyingine anafanyaje? Anapeta. Kwa sababu Simba ni timu kubwa. Sijui unanielewa eh? Kwa sababu ni timu kubwa ndio maana kuna vitu vidogo vidogo vikifanywa na Simba vinaonekana vinachukuliwa kwenye jamii kwamba Simba wameonea timu fulani. Hatujamuonea Singida jamani. Kwanza tumempangia kikosi ambacho tulimwambia kabisa, Onana bwana, wewe usifanye vitu vyako, cheza kitaratibu, cheza polepole, umeona? Kwa hiyo wakaona kama tumewaonea, alafu tumewachezea mpira rahisi rahisi.
Mwalimu, unasikia anachokiongea mtani wako?
Sasa umesikia kitu kimoja. Huyu ni kijana wangu na mimi katika vijana wa Simba huwa napenda na mmoja wapo. Lakini leo umezungumza uongo. Kama umezungumza uongo, nimesema mimi najua mimi kijana chukua Sabato eh. Unafahamu kama mimi Sabato na sipendi kusema uongo. Kwa kusema uongo kaigharimu timu yake leo, kwa sababu Mungu hapendi uongo. Kaigharimu timu yake, amefungwa. Jambo la pili, hilo la pili. Jana ulimodi mgambo mmoja anaitwa Kisugu. Kisugu ni mgambo kama huyu. Niwaambia kitu kimoja. Na hii jambo uzuri sana nyinyi waandishi. Kilomita kutoka Dar es Salaam kuja Tanga, ukitoka njia ya Bagamoyo ni kilomita 320. Ukitumia Chalinze ni kilomita 360. Tafsiri yake ni nini? Mtu akwambia kilomita 480 maana yake amesema uongo. Na hiyo sio uongo tu, hiyo Lagi ashasema kuwa mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba ni mambumbumbu. Umbumbu wao unaanzia hata kwa vitu vidogo vidogo. Umbumbu wao ndo azungumza kama huyu kushindwa kusema ukweli. Kwa mimi nawaambia leo, kwa timu ambayo tumefunga ngao jamii ndani ya miaka 10 tumefunga mara nyingi ni Simba. Tumefunga mara 4, Azam tumefunga mara 3. Kwa Simba leo tunaenda kuweka historia mpya kumfunga mara 3. Yaani timu ambayo nimeonea duniani tongea kuumbwa katika nchi hii ni Simba. Tumekutana mara 30, 130. Simba amekufa mara 57, yeye kashinda mara 31, sare mara 42. Kwa timu kibonde katika maisha yangu ni Simba. Simba hana tofauti na mwembe wa uani.
Unataka useme mwalimu leo unacheza na Simba kibonde?
Nimesema hivi, Simba maisha yake ndani ya misimu mitano amefunga ndoa ya kuishia robo finali. Mimi nimepata miujiza kuona Simba anaenda finali. Kwenda finali kwake nikatolea tafsiri kuwa wananchi wanalalamika, hao na Simba wanalalamika, watu wa mpira wanalalamika kuwa Simba hakustahili kwenda finali kwa sababu alibebwa mechi ya Singida, kwa sababu maisha yake ameishia robo finali. Kwa mtu ambaye ameishia robo finali, mtu ambaye ameshika nafasi ya pili ligi kuu, ameshika nafasi ya pili ngao ya jamii, ameshika nafasi ya sita kombe la Azam Federation, ameshika nafasi ya nane kombe la Mapinduzi, ashindane na mwanafamilia wa Kafu, finalist wa Kafu, timu bora barani Afrika kwa sasa katika nchi za Tanzania, timu bora katika nchi za CECAFA, timu bora kwa mujibu wa ligi kuu Tanzania bara. Sisi tufungwe na Simba hawa. Anatoka Kibu Denis anaingia John Bocco, mfunge Yanga. Yanga hii ya Skudu Makudubela ambaye amepandisha vingamuzi bei, amepandisha viingilio bei. Yanga hii ya leo ambao anahitaji winga kuda dadake. Huyu na mkanda, yani huyu Kiwale na kukanda mwanzo mwisho. Yani na kukanda afu na kupiga bila ambao utamani. Amini nachokwambia.
Sasa huyu bwana kaongea sana, nimesikiliza. Kasema ananikanda.
Uongo upi kwanza?
Subiri kwanza. Amesema ananikanda, si ndio hivyo?
Uongo upi kwanza?
Dakika 90 zitazungumza. Naomba asije akanikimbia. Wakishinda leo asiondoke. Nitamnunulia kama anakunywa soda, atakunywa mpaka asubuhi, kama ni bia atazinywa mpaka asubuhi.
Kwa leo unamlisha.
Wakishinda namlisha, ila wakishindwa namuomba asiondoke.
Kwa kishinda unamlisha leo.
Akeshe na sisi, asherekee na sisi. Ina uhakika leo bwana ule haendi kulala. Nikimkanda huyu nitamshikilia huyu, haendi kulala.
Umesikia huko mwalimu?
Umesikia kitu kimoja? Huyu Kiwale nimekwambia hivi. Mimi siongee kwa maneno, mimi nampa kadi yangu ya benki. Yaani nampa kadi yangu ya nini?
Kadi ya benki na mabilioni ya hela hiyo.
Ya benki akae nayo. Mimi sitatembea na kadi ya benki.
Mwanangu, pochi imejaa hiyo.
Kwanza kuna hii hapa, shika hii ambayo hiyo ina hela ndani.
Ina rangi.
Alafu nampa kadi yangu nyingine ya benki, ukae nayo. Chukua hii kadi ya benki. Umeelewa sijui?
Akae nazo
Akae nazo. Simba akishinda chukua kadi zote hizi.
Zake hizi.
Hizi zimelipia juzi na hii sina kadi ya benki. Si ndio? Humu sio kuna mshahara wangu, si una pesa zangu. Chukua hizi hapa.
Amwambia kuna mzigo kiasi gani?
Subiri.
Humu kuna mzigo umesikia? Humu kuna mzigo umeingia 800,000, si ndio? Humu kuna 800,000, humu kuna 100,000. Si ndio kwa ajili ya kulipia tiketi. Lakini nakupa zote hizi hapa. Chukua.
Kana zoe.
Kaa nazo wewe.
Jamani, asije akatoka akaanza kulia akanitafuta.
Nimempa kadi.
Sijui unamsikia?
Umesikia simeelewa?
Mimi na mimi nitatoka hapa nikishashinda nitatafuta watu wa kuwapa, niwasaidie. Timu ni ile ile, namjibia huyo. Timu ni ile ile. Alafu ule mchezo ulikuwa ni mtego.
Ile ambayo inabebwa na Singida.
Subiri kwanza.
Ile ambayo imebebwa na Singida.
Leo na mdumange leo mkina
Sikiliza sasa.
Timu ile ile ambayo imeshika nafasi ya pili ligi kuu.
mdumange.
Kwanza ngoja niwape taarifa.
Subiri kwanza, timu ile ile ambayo imeshika nafasi ya pili ligi kuu. Timu ile ambayo imesha finali.
Sio ile ile.
Timu ile
Timu imeimarika, timu imebadilika. Tumefanya usajili wa gharama kubwa Tanzania. Tumefanya usajili, yani kwanza usajili wa kipa tu tuliofanya leo. Usajili wa kipa tu ni kipa ambaye Man United walikuwa wanamhitaji. Man United walikuwa wanamhitaji. Tumegombania kipa na timu kubwa kama Man United. Alafu kingine namwambia kabisa. Namwambia huyu mwalimu ndugu yangu, namwambia asije kaongea sana. Hii ni kama ni dabi. Akumbuke mara ya mwisho tulivyokutana naye nilimfanyaje? Nilimkanda hizi.
yani
Mwalimu, mimi nadhani tusubiri baadaye itakuwa.
Leo inaongezeka idadi ya goli moja.
ngoja kwanza. Umesikia huyu ndio nasema tunasaidia. Hao na kina Kisugu wale tunawasaidia kwa sababu vitu hawavijui. Mara ya mwisho kukutana na Yanga katika ngao ya jamii, Simba kafa mara hizi. Wewe unazungumzia ligi kuu tofauti. Ligi sikia kwanza basi. Ligi kuu na ngao ya jamii tofauti. Ligi kuu nilikuwa mimi nakuwa najiandaa na mechi ya robo finali na Rivers. Ndio maana wachezaji sita kiplay hawakucheza Dar es Salaam. Kule walicheza, nikamkanda mbili, nikaja huko sio.
Kisugu, ulikuwa unamzungumzia Kisugu, huyu hapa amekuja.
Sikia kwanza, huyu hapa kwanza amekuja.
Amekuja.
Huyu sikia kwanza.
Amekuja.